Pia jamani. Jamani, mpaka unanipiga mimi.
Dada, umeamka?
Eh eh. Kwani wewe ni nani? Na kwa nini uko hapa? Hivi kaka, nini kilinikuta?
Ila nini? Ha? Prince. Prince.
Hutakiwi kumjua.
Na ukija kufa hutakuwa na mrithi kamwe, hutakuwa na mrithi. Sahau hilo kabisa. Kinywani chetu damu, tu damu, chakula chetu nyama, tu nyama.
Mganga, nimekuelewa, lakini naomba kwanza kuondoka kwa sababu sio jambo rahisi kwa jinsi unavyoongea. Ni mambo makubwa. Tena hapa nazungumza moyo unauma kwa sababu sina cha kufanya tu, lakini ongea tena na miungu kwa ajili ya kunisaidia. Basi kama walikuwa wanahitaji Prince, mimi niko tayari hata kuwapatia kafara ya watu wawili, lakini isikuwe kwa watoto wangu. Naomba ongee na miungu kwa ajili ya kutengeneza ufalme.
Shilonga madongwa, shilonga madongwa, shilonga madongwa, shilonga midongwa. Sasa mfalme, wala usijali. Kiukweli, kwenye macho yako ninaona una huruma ya watoto wako. Ila nikuahidi ya kwamba usijali, nitazungumza na miungu, nitazungumza na mizimu kwa ajili ya shida yako, na kama ulivyosema utatupatia kafara ya watu wawili. Mfalme, ni lazima uyatimize, kwa maana imekuwa ni ahadi. Nadhani mfalme, wewe ni mtu mzima na unajua maana ya ahadi ni nini, na hujawahi kuahidia watu wa kawaida. Haujawaahidia watu wa kawaida, umewaahidia mizimu. Hiyo ni majini. Nadhani hapo umenielewa.
Kwani umefika hapa muda gani?
Ah, mi ndo nilikuwa nafika tu, sio muda mrefu, ila hongera kwa kazi unayoifanya. Ila sawa, nataka kukuuliza vipi about Prince?
Mimi na Prince hata hatuelewani.
Kwa nini?
Alikuwa ananitongoza.
Kwani kutongoza kuna tatizo gani?
Tatizo kwa sababu mimi hisia zangu hazipo kwake.
Naomba ujue kitu kimoja, huyu ni mtoto wa mfalme. Hiki kijiji unavyokiona kyote hiki, muda si punde yeye ndo atarithishiwa.
Hayanihusu.
Hayakuhusu? Sio hivyo, lakini unafaa vibaya. Unajua sisi hapa ni maskini. Kwani unaona hii hali kweli tutaishi mpaka lini? Yule ni mtoto wa mfalme, naomba mkubalie, ili mradi tu tuwe watu special kwenye hiki kijiji. Hivyo sana. Anyways, naomba ulifikirie vizuri, unatakiwa mkubalie Prince, sawa?
Binti yangu.
Baba.
Safari ya wapi?
Nitajielekea huko. Nimechoka sasa kukaa ndani kulala, nimechoka, nitajienda huko. Nijitembeze kidogo.
Nenda kujitembeza.
Ndiyo.
Na kuomba kitu moja, uwe makini.
Ndio baba.
Na uharakishe kurudi.
Sawa. Nitaharakisha.
Asante kunielewa.
Sawa.
Naomba mnipishe bwana.
Haupite.
Sipiti kivipi? Yaani nyinyi na nani?
Pita. Vipi wewe? Muone. Sura mbaya kama mlozi.
Yako imekushuka kama kinyesi vile.
Hapa kuna nini? Mbona fujo?
Mfalme, huyu mama anakuja kutuparamia hapa nyumbani. Sijaelewa tatizo ni nini mfalme wangu.
Heshima zako mfalme wangu.
Barikiwe.
Mimi kimenileta hapa, mimi sio mkaaji. Kitu ambacho kimenileta, nataka nikuulize. Maana wewe ndio mfalme wetu. Wewe mwenyewe nimekusikia haswa sasa hivi. Nataka nikuulize, taarifa zangu umezipata?
Uliomba ushushe jazba.
Hauna cha kushusha jazba. Hivi wewe mzazi mwenzangu, vae viatu vyangu. Angekuwa ni mwanao ungefanyaje? Sasa sikiliza nikwambie mfalme wangu. Kwa nini mnatunyanyasa? Eh?
Mama,
hivi mimi sio binadamu kweli?
Mama, sisi ni watu wazima. Tunapasha tuongee kama watu wazima.
Hauna cha kuongea wangu unayoona hapa. Kitu ambacho kimenileta hapa. Nahitaji kujua suluhisho la mwanangu peke yake. Na nakupa siku hizi 3 peke yake. Sasa basi, kaa, fikiria na ujue utatatua tatizo hili kivipi.
Hiyo ni hatari. Hiyo ndio uzazi sasa. Yaani mwenye shida afanye mtu mwingine wa kufokewa ni mwingine. Mzee Nice, asante kuitikia wito.
Ndio mheshimiwa.
Nimekuita kwa haraka sana kwa sababu huyu mama mjane ametoka hapa na alikuja na hasira sana, mpaka mimi mwenyewe nikaogopa, mpaka akatafuta kugombana na mlinzi wangu.
Jamani, huyu mama mjane wa Mafido
ndio huyo huyo.
Kasemaje kwani?
Anasema kisha kijana wangu kubaka binti yake, nina mawazo gani? Na nyamanza tu kwa sababu mimi ni mfalme ama vipi? Na waonea na wazarau. Imenipa wasiwasi sana. Kasema afadhali nikuite tuone mbinu gani tunaweza kufanya kwa sababu ya kumtuliza huyu mjane.
Do. Pole sana mheshimiwa mfalme kwa kuvamiwa na yule mama mjane. Ila kama vile nilivyokuambia, hata mimi alinikodolea macho kabisa. Ila ni haki yake mheshimiwa mfalme. Unajua hii lote anayeleta ni Prince. Sasa basi mheshimiwa mfalme, tunafanyaje? Kwa sababu hata mimi sione, sijui kama tunaweza tukafanya nini. Kiukweli Prince anachokifanya mheshimiwa, ametuweza kabisa. Yaani kwa mwaka huu tumeshikika.
Ila kwa mawazo ya haraka niliona nikutume kwa huyo huyo mjane. Napenda nikutume, lazima tumtolee huyo binti posa. Saa zingine inaweza kumsaidia huyo mama akatulia, na hiyo jambo haitaonekana tena kama ni ubakaji, itakuwa kama walikuwa warafiki na wanapanga kuoana. Sijali kusema Prince atakubaliana na mawazo yangu ama akatae, Lakini napasha niifanye hivi kwa ajili ya usalama na heshima ya ufalme wangu.
Hilo ni wazo nzuri, Mheshimiwa Mfalme, lakini hivi hiki kitu kitawezekana au? Kwa sababu huwezi katulia mtu posa ambaye hataki. Umeshawahi kuzungumza na Prince?
Mzee Nice, nimekutangulia nikisema haijalishi Prince atakubali ama atakataa. Natafuta kutengeneza ufalme wangu na heshima ya ufalme wangu. Prince ni mharibifu, ameishi haribu. Vipi? Amenipa siku 3 huyo mwanamke. Unawaza nini kama atarudi na hakuna chochote ambacho nimeisha kufanya? Tazaraulika mimi.
Sawa Mheshimiwa Mfalme, hilo ni wazo zuri. Labda tunaweza tukamtuliza yule mama mjane, kwa sababu huyu mama hata mimi nilipokutana naye, yani alikuwa mkali zaidi. Sasa basi, mimi naenda kufanya kama ulivyosema, naenda nyumbani kwake mwambia kwamba mtaji ulete posa kwa ajili ya kumwoa binti yake. Hapo kabisa, hii ni wazo nzuri Mheshimiwa Mfalme.
Asante kunielewa kirahisi. Naomba tusicheleweshe mambo. Basi safari njema, wenda umuone umalizane.
Sawa Mheshimiwa Mfalme.
Asante, ubarikiwe.
Hodi wenyewe. Hodi. Haya. Vipi Mafidi?
Wewe tena ndio umezamiria kabisa kuniua. Hivi nyie mimi nawafanyeni ndio mrizike?
Mafidi. Mimi sijaja kwa ugomvi.
Hasa
nimekuja tu kwa upole. Zungumza na
ndio mnataka mnitoe roho yangu. Mumeona haitoshi kwa mwanangu eh? Ndio mnataka kunimalizia na mimi. Sasa basi msikilize niwaambie. Hamwezi na hapa mtoboi. Maana mimi mwenyewe bingwa.
Mama Fido.
Nakusikiliza.
Kama vile nilivyokuambia mimi sija kwa ugomvi. Ila nilikuwa tu nikuletea taarifa.
Taarifa gani?
Nilikuwa nimetoka kwa Mheshimiwa Mfalme. Alikuwa ametuma kwa nyumbani kwako. Nije nikwambie kwamba muda si mrefu tuje tulete posa hapa kwenye binti yako hapa.
Hey, kumbe ni hayo. Posa yenyewe kwa msichana yupi? Huyo mliyemharibishia msichana wake?
Mama Fido, mimi nilikwambia sijaje kwa ubaya. Lakini tunataka tulete posa kwa yule binti wako aliharibishiwa.
Sasa ndo nimeelewa. Kwa maana hiyo nyi mliona mkija mkileta posa sitakubali au nini, ndo mkatumia mbinu mumubake ili mpate kirahisi, sivyo?
Jamani,
sasa sikiliza niwaambie, mimi ni mzazi eh? Alafu na akili zangu timamu zinaenea kabisa. Sijui tumeelewana?
Sawa. Leo peke yake, ila Mheshimiwa Mfalme ameniambia kwamba kabisa umefika pale kwake tu umewaka. Hivi mama wewe upoje?
Kama ni wewe.
Unajua kwamba wewe mfalme.
Ikiwa wewe nakuuliza, ikiwa wewe. Mi kwa mwanangu hamna cha mfano wala cha nini. Karibu mwanangu.
Maraba, vipi? Upoje? Upo salama?
Ingia ndani. Haya, mimi nimekuelewa.
Ni jambo zuri. Hebu jaribu kutafakari, kwa sababu mwanao sasa hivi ameshaharibiwa. Hata mimi ndugu yangu nimepigwa Kwa ajili ya mwanao. Yaani nilichoenda kukizungumza kwa mfalme. Yaani Prince mpaka mwenyewe akanipiga. Yaani siku mbili tatu hapa afu chavu linawaka.
Pole. Ama niombe.
Afu nacheka nini?
Ombea hiyo. Ombea
Nilikuwa nataka nimvulie nguo. Jamani.
Hii.
Haya.
Ombea imekuzidi.
Sasa ombea nini bwana? Mimi natetea mwanao afu nasema ombea. Unaona sasa? Nimetenda mema kubaya mtangulia. Eh. Ondoka zangu.
Habari.
Taratibu basi ukajiumiza. Mwanangu, mimi nimekuita hapa na jambo nataka tuzungumze mimi na wewe. Tumemkuta hapa huyo mwaziri wa nani wa mfalme, na kitu nataka nitakacho nikwambie tena, naomba unielewe kabisa mwanangu. Unaona hiki kilichotokea ni aibu kwangu, ni aibu pia kwako. Umenielewa mwanangu? Sasa basi, wamesema watakuja kutoa posa. Usikasirike, subiri mwanangu, nitakuelewesha tu na utaelewa. Tena naomba uelewe kabisa mwanangu, nasikia? Wanakuja kutoa pesa na hii hapa kwetu sisi itakuwa ni usalama pia na kufichika aibu. Tumeelewana mwanangu?
Lakini mama,
Hamna cha lakini mwanangu, naomba unielewe tu eh? Nimetokea bahati mbaya na imetokea bahati mbaya. Wewe naomba tu upokee hivi. Umenielewa mwanangu? Mimi mwenyewe sikupenda na sikutarajia, ila tu naomba nikubalie mwanangu. Sawa mwanangu?
Oh, sawa.
Usilie basi eh. Fikiria vizuri mara mbili mbili, pia utakuja kuniambia. Hilo sipuuzie maneno yangu mwanangu. Si ndio?
Sawa mama. Sasa tu sababu nikupende.
Ndio maana mimi nakupenda hata hizo hizo. Si eh? Kuja taratibu.
Hamna shida. Utafanya tu sababu nimependa, sikiliza mimi hapa.
Unatokea wapi?
Tumetokea huko, nilikuwa zurura zurura, ila narudia huko.
Unarudia wapi? Baba umemwacha nyumbani?
Tumemwacha nyumbani.
Akifanya?
Keti, alikuwa keti.
Haya,
Aha, ila naona toka hapo. Maana masikusha nataka kutembea kama mdogo wako.
wewe kama ninakuuliza. Mm.
Mhm. En kaka. Mm. Aha.
Salamu zako mzee.
Asante. Vipi?
Poa.
Uko salama? Asante kwa salamu. Sawa.
Sawa.
Yeah.
Uheshimiwe Mheshimiwa Mfalme.
Barikiwe.
Kiukweli naona kitu ambacho nakwenda kukifanya. Ila nikupe hongera sana kwa mawazo ambayo umechukua. Kwa maana yale maamuzi ambayo nataka kuyafanya yanaweza kutusaidia katika plani zetu ambazo tunazozipanga. Kuliko kutoa kafara, ni bora ukafanya hivyo ili wanakijiji wako Wajue moyo wa Prince unatembeaje. Sasa mfalme, nakutakia kila laheri. Kila laheri mfalme, ila usichelewe kurudi. Wakati utagundua ya kwamba ufalme unaenda matatizoni, ni lazima ujitokeze. Kwa heri mfalme, kwa heri mfalme wangu.
Salamu Mheshimiwa Mfalme.
Barikiwe.
Asante.
Naona umekubalia aliko langu mzee.
Ndiyo Mheshimiwa Mfalme.
Asante. Ila sio kawaida mimi na wewe kuongelea porini, hapana.
Hata mimi imenishangaza Mheshimiwa Mfalme.
Ni kwa sababu nina jambo ya siri, isipokuwa siwezi fanya siri bila kukushirikisha mimi. Unajua mimi na Malkia, mimi nakubali vyenye Prince kunafanya, lakini mpaka sasa Malkia hajakubali lolote. Kwa mawazo ya haraka nikaona ni bora nijipoteze kwa siku ndogo, na ijulikane kwa watu wote kama vile nimefariki.